Baada ya zoezi la kuwapata viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, lakini pia wajumbe ambao wanaunda serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji kuwa limekamilika hapo jana Novemba 27, na matokeo kuwa yametangazwa katika mitaa mbalimbali. Tumebahatika kumtembelea kwa mara nyingine aliyekuwa mgombea wa nafasi ya wenyekiti mtaa wa Pepsi, kata ya Miembeni, manispaa ya Bukoba, Aaron Kiromba. Tumekuja kuzungumza naye, yeye kimsingi atatupa tathmini kipi alichokiona na anafikiria nini baada ya uchaguzi. Mr. Aaron, kwanza habari yako?
Habari yangu ni nzuri.
Hongera kwanza kwa zoezi la jana la uchaguzi, kuanzia kampeni zilivyotangazwa na mchakato mzima mpaka jana tunahitimisha zoezi la uchaguzi. Nikupongeze sana.
Nashukuru sana na kwa maelezo machache ni kwamba tunamshukuru kwanza Mungu. Binafsi namshukuru sana Mungu kwa kuanza zoezi hili salama, kuendesha katika michakato mizima ya kampeni salama. Na kama mnavyoelewa uchaguzi una mambo mengi sana, na hasa ukiwa katika upande wa upinzani. Yaani tunatambulika kama nchi inayoishi katika mfumo wa vyama vingi, lakini kiuhalisia tunaishi katika nchi ambayo inaongozwa na chama kimoja.
Tuzungumzie mchakato mzima wa uchaguzi jana ulivyokwenda. Kwenye mtaa wako lilikwendaje? Lakini pia we ni kiongozi wa kata, wa chama ngazi ya kata. Zoezi zima lilikwendaje?
Zoezi zima kwa ujumla limeenda katika mazingira yasiyokuwa mazuri. Yasiyokuwa mazuri kwa sababu tangu mwanzo wa mchakato, mimi kwa mfano, for instance, mimi nilikuwa na wagombea katika mitaa minne, lakini mtaa mmojawapo tu baada ya kumaliza tu kuteuliwa alifuatwa na kuambiwa ajiengue, na fomu zikatoka kimya kimya tu. Viongozi wa hawa wa utawala, manake CCM, wakaenda wakaweka shinikizo na pressure, mtu wa mtaa huo wa Msira akawa amejiondoa pasipo hata mimi kiongozi wa chama cha kisiasa kufahamu au chama kilichopeleka udhamini kufahamu. Kanuni hazikufuatwa. Hao wao wasimamizi ndio waliokuwa ni makada, kwa lugha nyepesi, ni makada wa watawala. Kwa hiyo wanajaribu kuhalalisha uharamu na kunyima wananchi kile kitu ambacho ni haki yao ya msingi. Kwa hiyo kwa ufupi naweza nikasema kwamba mchakato wa uchaguzi ndani ya kata ya Miembeni, na mimi pia ni kiongozi wa ngazi ya kanda, sio msemaji kwa level hizo, lakini katika level ya kata ninasema kwamba na mimi kwa sababu ndo mwenyekiti wa chama, ndo msemaji wa chama, mchakato haukwenda vizuri kabisa. Tumepitia mambo mengi sana, lakini kikubwa zaidi tunasubiri pia kama taasisi mnavyofahamu, tukae vikao na baada ya vikao yale maazimio ya kivikao ndio yatakayokuwa publish, ndio yatakayokuwa official kabisa kuzungumzwa, na si kila mmoja azungumze kwa hisia zake anavyofikiria.
Tuzungumzie mazingira ambayo yalikuwepo kwenye vituo vya kupiga kura, hata kwenye kituo chako ambacho wewe ulikuwa kwenye eneo lako ambao wewe unagombea kwenye mtaa huu wa Pepsi.
Mazingira hayakuwa rafiki kwa sababu tukumbuke jambo moja, palikuwa na tabia ya kura kuingizwa kwenye maboksi, kitu ambacho kwa mfano katika upande wangu mimi kwa maana ya mtaa wangu hakikufanyika, sikuweza kukiona moja kwa moja. Lakini mtaa wa pili ambao mimi pia kama mwenyekiti wa chama, ilifikia hatua hadi watu waliokuwa wamefariki majina yao yalipiga kura, majina yao yalipiga kura. Yaani watu ilikuwa inafikia hatua Chama cha Mapinduzi kinafahamu kabisa fulani na fulani hawajaja kupiga kura, kinatumia watu hata ambao hawakujiandikisha hata katika daftari hawamo, wanapewa majina ya watu, wanaingia vituoni, wanafanyaje? Wanafanya voting. Swala wanaweza wakajitetea wakasema wewe uko na wakala, mbona ukuzuia? Ukweli ni kwamba kwa kufanya mchakato kama huo wa udhibiti namna hiyo katika hatua za mwisho ni vurugu, ni hali sio ni hali ya kuleta taharuki katika kituo na kupelekea kuwakosesha hata wengine haki ya msingi.
Wewe unaamini kwa uchaguzi wa jana kwenye mtaa wako ulishinda kwa namna ambavyo unazungumza, unaamini ulishinda ama unakiri ulishindwa?
Kwanza moja, ninakiri kwamba mimi ni mshindi.
Hiyo namba moja.
Kwa hiyo wewe unasema ulishinda, yani ni mshindi kwa nini?
Na sio tu
Ni kura wewe unaamini una kura nyingi kuliko wagombea wengine,
yani ieleweke kwamba si tu mshindi, ninastahili kushinda na ninastahili kuongoza.
kwa wewe ndio ulistahili kutangazwa mshindi.
Nilipaswa kabisa kustahili, nilipaswa na nilistahili kutangazwa kama mshindi, lakini kwa sababu ya mfumo ambao ni CCM serikali, yani mfumo wa CCM serikali huu ndio mfumo ambao kwa kweli umetuathiri sana.
Ni mazingira yapi ambayo unadhani yalipelekea wewe usitangazwe mshindi ili hali ulikuwa na kura nyingi zaidi kuliko wagombea wengine? Ni kitu gani ambacho ulikiona specifically? Tuzungumzie mazingira ambayo yalijitokeza kwenye kituo, kwenye mtaa wako, ambayo yalizuia wewe usitangazwe kama mshindi na akatangazwa mtu mwingine. Kitu gani kilitokea?
Kwa mimi nilizidiwa kura, tumeelewana vizuri, katika box nilizidiwa kura, hilo jambo liko sawa, linaeleweka, lakini namna ya kura zile kuingia na zile namna kupatikana, hiyo ndio kitu tunachokizungumza. Swala la kura, mtu anamwaga kura, tunazihesabu, zinaonekana za fulani zimekuwa nyingi zaidi kuliko za kwako. Mimi hilo silibishani. Issue ni namna gani zile kura kuwa nyingi zimepatikana, zimeingiaje katika box. Sio tumeelewana vizuri? Na clip hii iende vizuri kabisa kwa maelezo kama haya ninavyo yazungumza. Kama leo mtu, wewe ni Amos, si ndio? Wewe ni Amos mzee, si ndio? Lakini ukuja kituoni kupiga kura, ila jina lako linaonekana kabisa limepiga kura, na aliyekuja kupiga kura kwa hilo jina ni mtu ambaye hakujiandikisha. Sasa unaweza ukajadili kura zilizoingia kwenye box? Si ndio maana ukijadili swala la kura zilizoingia kwenye box utakosea. Unatakiwa ujadili mchakato wa ile kura kufanyaje kuingia katika box. How that process, at which extent transparent was being involved. Hicho ndo kitu tunachokiangalia. Uwazi umeshirikishwa vipi, umekuwepo vipi katika huo mchakato. Hiyo ndo jambo tunalolijadili.
Lakini mlikuwa na mawakala ndani, kiongozi. Wao role yao kubwa ilikuwa ni nini kwenye kuzuia ukiritimba wa aina hiyo?
Moja, tufahamu kama nilivyokuambia. Tena nivutie vizuri mic tu hiyo. Ni kwamba hebu fikiria, mimi nilipofika mwishoni, hata kabla ya zoezi tu kwanza kupiga kura, wakala wa chama cha siasa ambaye ameteuliwa na chama kwa ajili ya kuja kusimamia huo mchakato na kuangalia kwa mujibu wa kanuni, kushuhudia zoezi la upigaji wa kura, wakala huyu alikuwa na wajibu wa kujiridhisha pia huyu mtu anayepiga kura ni ndiye mtu sahihi. Sio tumeelewana vizuri? Lakini uelewe moja kwa moja kuna ulinzi security pale nje, kwa maana ya polisi. Kuna wasimamizi ambao tayari wamekwisha kupewa maelekezo na Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu tukumbuke ili si la kusahau, uchaguzi huu umesimamiwa na TAMISEMI, wanalipwa na TAMISEMI, wanapewa maelekezo na TAMISEMI. Mchakato wa kwenda kutoa semina na kutoa maelekezo kwa mawakala, sisi viongozi wa vyama vya siasa hatushirikishwi. Lakini kibaya zaidi, wakala wetu anapoingia kituoni anaambiwa akae hapo, ameandaliwa kiti hapo na wakala wa CCM akae hapo. Maanake wao wameshaandaa mambo yao. Mtu anaye sign, anaye prove kwamba huyu ni mpiga kura ni huyu huyu ambaye ni mwandishi, ambaye ni mtu wa tume, mtu wa tume. Sio tumeelewa nani? Wa TAMISEMI. Anakaa hapa na daftari lake, ana prove, anadhibitisha kwamba ndio huyu akapiga kura. Wakala wangu tulipojaribu kuhoji kwa nini wakala asikae hapa karibu na wewe, ili akaona jina kwanza linalotikiwa na huyu mtu anaenda kupiga kura ni watu sawia, anakataa. Na ukijaribu kung'ang'ana, maanake wewe polisi unaona amesha kufuata. Tafsiri yake ndio tunapokuambia kwamba inatumika nguvu ya mamlaka kukwapua haki ya wananchi. Ndio maana mfano for instance Nyamkazi kwenye kituo kingine, kwa sababu mimi by the way nilikuwa overall, natoka huku naenda huku naangalia, kwa sababu ni kiongozi wa chama ngazi ya kata. Nyamkazi walikuwa wakifanya mchezo ule ule, Jamhuri ulikuwa ukifanyika mchezo ule ule. Mtu anaenda kupiga kura asiyekuwa amejiandikisha katika daftari, ila akitumia jina la mtu ambaye hakuja kituoni. Na ndio maana unaona jamii imepoa kabisa. Huoni sehemu wakiwa na shangwe shangwe za kwamba wamepata viongozi. Maana yake ni nini? Ni kwamba wanaenda kuyaishi matatizo ya miaka 5 iliyopita, yanawaanzia sasa, kuanzia siku ya leo baada ya matokeo ya jana, wanaanza kuyaishi mpaka miaka 5 Tena ijayo.
Ile kuthubutu tu kuingia kugombea, manake umeonyesha nia ya kuwaongoza wananchi, manake wewe ni kiongozi. Uko tayari sasa kushirikiana na mshindi aliyetangazwa kuwa mwenyekiti wa mtaa wa Pepsi na kumpa yale maono na ilani ambayo wewe ulikuwa umeiandaa kama mgombea ambaye unanuia kuchukua mtaa wa Pepsi na kuongoza wananchi kuelekea kwenye kituo cha maendeleo.
Habari ya ushirikiano, kuhusu ushirikiano, mimi ni mwanamtaa. Hiyo namba moja. Yeye kushinda hawezi kunifukuza kwenye mtaa. Hiyo ni kitu ambacho kiko wazi, wala hakiwezi kikamfanyia nifukuze, wala mimi siwezi nikatoka kwenye mtaa wangu. Na jambo kuhusu ushirikiano wa mimi kumpa ushirikiano, sasa just imagine yeye ananadi kwamba ataendelea kutoa muhuri kwa gharama. Mimi nilinadi kutoa muhuri bure. Sasa yataendana kweli? Mimi nasema muhuri utatolewa bure. Yeye anasema si vya bure hayavipo. Lazima awajibike mtu. Lazima mtu atoke jasho ili apate muhuri. Mimi nilisema muhuri ni bure. Yani it's just two different things. How can you meet it? How can you dump it together? Yani it's just two things differ. Kwa hiyo lazima tuelewane kwamba tunatoa ushirikiano pale ambapo tunaona kuna mwelekeo wa ushirikiano tunautoa, unathaminiwa na unaenda kufanyiwa kazi. Isipokuwa nitoe rai kwa wananchi. Sisi ndio wakazi wa mtaa. Sisi ndio wananchi wa mtaa. Wengi wetu, baadhi yetu hawakuja kabisa vituoni, na yamkini kwa sababu ya kukata tamaa, ni kwa sababu ya kuchoshwa na urasimu na vitu kama hivyo. Lakini sisi haya tunasema azilira mkai baba na mtumbisiza. Ni kwamba kususa kwa watu wa CCM, habari ya haki ya Mungu kwao huwa hamna. Habari ya Mungu atalipa hawana hiyo kitu. Wao ni wanaamini katika jitihada zao na katika nguvu zao. Sasa sisi ambao tunaamini katika Mungu, Mungu ndiye kiongozi wetu na ndiye atakayeenda kutuongoza na ndiye atakayetuepusha na hizi gharika. Kwa hiyo mimi ninawasisitiza ni kuendelea kuishi katika umoja, wasilete utengano kwa sababu ya vyama. Wasilete habari ya kushindwa kushirikiana kwa sababu ya vyama, kuonyesha hali ya ubaguzi kwamba tuingiliani tena. Hapana, maisha yetu ya kijamii lazima yaendelee. Matatizo, misiba, harusi lazima tushare kwa pamoja, as a community.
Mimi nataka nikuulize swali la mwisho wakati tunamalizia. Kama haya ambayo mnayazungumza, hizi tuhuma ambazo mnazitoa za mazingira ambayo sio rafiki ambayo yamekuwepo katika michakato mizima linapokuja swala la uchaguzi, michakato hii ya kidemokrasia kuhakikisha tunapata viongozi kwa njia za haki, kama yale ambayo mnayazungumza ni kweli, inathibitika kwamba ni kweli, mimi nasema kama inathibitika kwa sababu binafsi sijaprove hicho kitu, kama inathibitika kwamba ni kweli, wewe kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mwanachama wa vyama miongoni mwa vyama vya upinzani, mwanachama wa chama kikubwa cha upinzani, lakini pia kiongozi katika ngazi ya kanda, katika ngazi ya kata na mmoja waliokuwa wagombea, ninyi mnapata nafasi ya kuwashauri viongozi wakubwa wa chama. Wewe ungeshauri ni kitu gani mfanye kama chama kikuu cha upinzani?
Kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi zilivyokuwa, na mara nyingi iko wazi, uchaguzi huu ukimalizika kama matokeo kama haya, tunaishi nayo katika hali kama hii. Hatuna mfano wa uchaguzi kurudiwa kwamba pametokea matokeo kama haya yameshangaza. CCM ni watu wasiostaajabishwa na vitu kama hivi. So wao ndio wameviandaa. Sasa unafikiri kuna kitu kipya hapa kitakachoenda ku happen? Nothing will happen, kwa sababu CCM wameandaa, wamefanya, mfumo waliofanya umeweza, umetiki. Umeelewa vizuri? Yaani umetiki kudhurumu haki ya watu, wamefanikiwa. Kudhurumu na kuchosha wenzao, wameona ni sahihi na jambo hili limefanikiwa. Kwa hiyo kutegemea changes haipo. Yaani aache mamlaka, CCM kuacha mamlaka wanapenda sana. Kwa hiyo tunaishi katika mazingira ambayo tumebakiza Mungu pekee ndiye atutetee. Lakini na sisi tunaenda kuomba dua, tunaenda kuomba sala, tunaenda kumlilia Mungu. Kwa sababu jamii inapoishi katika hali ya namna hii, wanaoumia sio Chadema. Yaani watu wengine wanahisi labda sisi Chadema ndo tunaenda kuumizwa, tumeshindwa, tuna misongo, tuna nini, kwamba hata wasingeweza kuongea na chombo cha habari kama hivi. Ukweli ni kwamba inaenda kuumia ni jamii kwa ujumla. Kwa chama tutasubiri vikao na vikao vitaamua. Maamuzi ya vikao, maybe kama tukipata nafasi ya kuzungumza tena au wakienda kuhojiwa wakubwa zangu wataweka hili jambo very clear, na Hapa sio naingia kwenye kikao, maybe tutaangalia ni kitu gani kitakachoenda kufanyika. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo.